Sio kila ushauri unaopewa basi lazima ufanyie kazi. Kuna ushauri mwingine unaweza ukapewa then ukakupeleka kwenye changamoto. Kijana mmoja alikuwa hana kazi. Kila anapoamka, yani afadhali ya jana. Kwa hiyo kijana akaamua aende mahali kuomba ushauri. Akaelekezwa na mtu mmoja aliyefanikiwa, akamwambia, bwana, ukitaka kufanikiwa kuna mtaalamu mmoja. Yule mganga ukienda anakupa tu mambo kadhaa, ukiyafuatilia, ukiyashikilia, basi maisha yako yanakuwa vizuri. Kijana alipoambiwa vile akasema, basi ngoja na mimi niende. Akaenda bwana. Alipofika kwa mganga, mganga akamwambia, karibu kijana, au biche tunduma njama njama ishtuma, hapo umeshafika, kila kitu lazima kitakuwa sawa. Kijana alipoambiwa vile basi ngoja nimsikilize mganga. Mganga akamwambia, kijana, umekuja kutafuta utajiri. Hapa utajiri umeshapata. Wewe unachotakiwa, unatakiwa mtaji wako katafute kamera. Kamera za zamani ilikuwaga zinakuwa na mkanda. Hata ukipiga picha ukisafisha unawekewa na nega kwa nyuma ya ile picha. Akaambia sasa nunua mkanda mzima. Ukishanunua unatakiwa uende uwapige ndugu zako picha wote ndugu zako, alafu then utaleta. Kijana alipoambiwa hivyo na mganga akaona, mbona kawaida sana. Yaani mtaji wangu ili nitajirike ni kwenda tu kuwapiga watu picha. Only picha. Sasa haina shida. Kijana alichofanya, yeye pia naye ana akili. Akaamlia timing mganga, akasema, kwa nini huyu aniambie niwapige ndugu zangu picha? Kwa kijana akabadilisha. Akapata kamera kweli, akaweka mkanda kweli, ila hajaenda kuwapiga ndugu zake. Kwa akawa anapita tu mahali popote, akikuta mama muuza mboga amekaa, anamwambia ngoja nikupige picha ukumbusho. Akiwakuta watu wanacheza bao, anamuita pembeni, anamwambia simama hapa nikupige. Akawapiga watu mpaka mkanda ukajaa. Kwa akikuta mtoto wa mtu anampiga picha, alafu baada ya kujaa mkanda akaupeleka kwa mganga wa kienyeji. Mganga alichofanya akamwambia, sawa. Akachukua akafungua ule mkanda, akakata nega moja, ile nega moja kwenye mkanda. Akachukua akaenda akaiweka ndani ya chungu. Alafu akamkabidhi yule kijana manati tu ile ya kulenga ndege, manati, kampa na jiwe moja. Akamwambia sasa itakuwa kitu kimoja. Wewe utachukua hii manati alafu then utalenga kwenye hichi chungu. Ukishalenga basi zoezi kwa leo linakuwa limeisha. Kijana kweli akapewa lile jiwe na manati, mganga akakata nega akaiweka ndani ya chungu. Akalusha, alipoachia lile jiwe likaenda likapiga kile chungu, likalia kotoko, likaanguka chini. Mganga akachukua, akaitoa ile nega, akakata nyingine, akaweka. Akamwambia rudia tena kupiga. Kijana akalenga, likapiga tena chungu, likalia kotoko, likaanguka chini. Akakata tena mganga nyingine, akatoa ile, akaweka, akamwambia piga tena. Akapiga tena, chungu kikalia vile vile kotoko. Hakuna kitu ambacho kilitumainiwa na mganga kutokea kingetokea. Mganga akamuuliza, kwani hawa watu ulioniletea ni akina nani? Kijana akamwambia ni ndugu zangu. Akamwambia hawa sio ndugu zako, mizimu unaikasirisha. Vinginevyo usiposema ukweli sasa hivi wewe unabadilika jinsia, yaani unakuwa ni jinsia ya kike. Kijana alipoambiwa mambo ya jinsia tena aanze kunyonyesha, aanze kuona siku za wanawake, hapa ngoja nimwambie ukweli. Akasema, mtaalamu, mimi niliwapiga watu njiani, niliwapiga wengine sehemu mbalimbali. Akamwambia yani umekosea sana, umeshakasirisha mizimu. Vinginevyo, yani unapotoka hapa uende uwapige ndugu zako. Kama utapiga ndugu zako kuna madhara yanakuja kwako. Kijana akarudi tena mara ya pili. Akaenda akawapiga ndugu zake picha, kampiga mama mzazi, kapiga wadogo zake, kapiga ndugu wote wa familia. Mkanda ukajaa, akaurudisha tena kwa mganga wa kienyeji. Alipofika mganga kama kawaida yake akakata ile picha moja, Akaiweka ndani ya kile chungu, kilikuwa kimening'inizwa tu kwenye kama mti hivi. Akaiweka ile picha pale, akamwambia lenga. Akachukua manati akalenga. Alipoachia lile jiwe, lilipogusa tu kwenye chungu, ilitokea kama mlipuko. Haikulia tena kotaka, yaani ilienda likalia pu, afu kile chungu kikapasuka.